Watu wa Lamu hamjambo. Mimi nimesikia kuna watu wanasema sijui tumeanza vuguvugu za wanatu wa Lamu. Ati kuna watu kadhaa wamekuja kuchukua uongozi hapa. Mimi nataka nimwambie kama kutoka 2013 tumechukua uongozi, in fact huwa tunamhurumia ya kwamba tunampatia viti kadhaa mjisikie angalau mko nyumbani. Lakini kwa hiyo matamusi mnasema, mimi nataka nimhakikishie hii uchaguzi mwingine inakuja kutoka governor mpaka MCA, mtashangaa sana. Na ninamwambia na ninataka nimwambie wasiwasi, msijisumbue kushinda mkifanya mikutano yenu, sababu sisi tumejipanga na hatutaki kura za mtu. Kura za mtu hatutaki, tunategemea kura zetu. Mjipangeni venye mnajipanga, lakini hiyo pesa mnataka kutumia, endeni tu mkae chini mwanze kukula mapochopocho ile yenyu ya mamichere na nini. Sisi tushajipanga na kutoka governor mpaka MCA mtashangaa sana, hiyo ni yetu. Na saa hii hatuuzi uoga na tununui uoga.
Allow me to speak. Sababu Christians mumenyamaza when you are under attack. But I want to caution Christians in Kenya and elsewhere that Christianity is under attack, is under threat. It is being assaulted from all directions.
Group.
Last week niliona mtu Lamu akisema mbona Wakikuyu wako hapa Lamu Mpeketoni na mbona wanajenga kanisa. Allow me to speak. Sababu Christians mumenyamaza when you are under attack. From the 16th century to 19th century, Waarabu walikuja Kenya, sio kuja kutuonyesha mapenzi, kufanya slavery. Ivory slavery. In Kwale iko mahali kunaitwa Shimoni. Shimoni was a warehouse. Hapana warehouse ya sengenge, sio warehouse ya magari, warehouse ya human beings, the black people. Christianity is under attack, the black race is under attack from all directions. Alafu mtu anakuja hapa kutukumbusha Waarabu, Coast Province, alafu anasema mbona Wakikuyu wanakuja hapa kujenga makanisa. Wagiriama wamezungumza, wamekasirika. Wapokomo wamekasirika, Waliankulu wamekasirika. Please, why hasn't any Christian come out to defend Christianity? Why? Rais Moi alisema hivi, aliwaambia Christians forgive and they forget. Don't open old wounds. Msitukumbushe sisi vile mlifanyia mabibi zetu. Mwanamke anashikwa in the hinterland akibeba mtoto na mizigo ya ivory, akilemewa na mizigo, kitu ya kwanza kukata kichwa ni mtoto, because ivory was more important to the Arabs. So they should not open that wound. It will not augur well for them. Wanasema tunajenga kanisa Coast Province. Mbona kuna msikiti Maragua, msikiti Nakuru, msikiti Nyeri, msikiti Embu where I come from? I am not speaking for the Kikuyu. No, I'm speaking for the black race. I am not a Kikuyu, I'm a Mwembu. I'm speaking for the dignity of the black man. You people, maintain peace, love each other. As a black man, huwezi kupigwa na mzungu politically, economically. Ukienda Uarabuni, you are humiliated, your dignity is abused, is insulted, and then you come here, you insult your own dignity because of petty differences, of stupid tribalism. Utukano ya America. Lastly, ukienda Kisumu, Shabilo Shakir ni mjumbe huko, yeye ni Muislamu na ni Muhindi. Kienda Meru Imenti, Ibrahimu Dawood ni Muislamu na ni Muhindi. Ehe, ni mjumbe huko. Lang'ata tulikuwa na Philip Leakey mzungu, alikuwa MP huko. Parklands tulikuwa na Muhindi, alikuwa anaitwa Amini Waluji. Lang'ata tulikuwa na Philip Leakey. Sisi we are accommodative na tunapenda wageni. Kwamboka na kuwa amechaguliwa msichana Mkisii kule Minnesota, msichana Mkikuyu amechaguliwa senator kule Australia, lakini a Kikuyu is not allowed to be an MP in Lamu. Think about it. I thank you.
Kwanza nataka tumjue huu Lee Njiru ni nani, manake ametoa video na hamasa na kukasirika na kuleta Uislamu na Ukristo ndani na kuleta uongo ambao hauna maana. Lee Njiru alikuwa PA wa Moi. Moi ambaye alikuwa katika madaraka kwa miaka 24, na katika wakati wote huo aliwafinya Wakikuyu kwa biashara na mambo yote miaka 24. Na huyu Lee Njiru alikuweko naye kama ni msaidizi wake, personal assistant. Leo Lee Njiru azungumza habari ya Uarabu, azungumza habari ya utumwa, anazungumza habari ya Ukristo. Lee Njiru should be the last person to open his mouth. Na ikiwa Lee Njiru ajiona yeye ni Mwafrika zaidi au ni Mkenya zaidi kuliko sisi, tumwambia you are totally wrong. Hii nchi inakwenda kwa misingi ya katiba na sheria. Usijione kama we ni Mkikuyu kuwa una more right than us. Hizi fikra za kijinga na za kipumbavu. Na ikiwa wewe wajiona una haki zaidi huko Central, basi mimi nakwambia sisi hapa tuna haki zaidi kuliko wewe Lamu na hii Mombasa na hii Coast Province nzima. Na wewe fikra zako kwa wajiona wewe ni Mkenya zaidi kuliko sisi, you are totally out of mark. Na pia ningependa tuheshimiane. Jambo la kwanza, yule mtu ambaye alikuwa akizungumza ni mimi, na kwa sababu nimevaa kanzu na kofia, kwa hivyo kwako wewe wajionyesha huyu si Mkenya halisi. Mkenya halisi ni wewe. You are totally out of order. Huu ni ujinga na upumbavu. Umesema kwa Wakristo hawawezi kujenga makanisa Lamu, lakini nataka nikwambie lile kanisa ambalo limejengwa Lamu ni ardhi ya watu, ina title deed, wakazi wa Lamu. Je, wewe hizo ardhi ambayo unamiliki huko Nyeri au sijui ni wapi, aje mtu ajenge msikiti bila ridhaa yako, utakubali? Wacha ujinga. Na jambo la pili, ile kanda ambayo nimetoa, nataka wewe usikilize vizuri, na hao wazee wako waliokaa nao makorogosi hao, nisikilize vizuri. Mimi sikusema kwa Wakikuyu wasipige kura Lamu, lakini nasema kwamba wakazi wa Lamu pia wana haki ya kisiasa, uwakilishe katika bunge na senate. Nyinyi mumeletwa Lamu, hamukuja kwa ridhaa zenu, mumeletwa na state na serikali under Jomo Kenyatta. Sio muje hapo mujione muna haki zaidi kuliko wananchi wa Lamu, kisha muchukue viti vyote, kisha mujigambe tutachukua viti vyote na hatuna haja kura zenu, maanake sisi tushajipanga na tutachukua viti kutoka MCA mpaka governor. Mimi nakwambia musijaribu, kwa sababu the Kenyan Constitution, there are so many chapters in the Constitution that protects minorities and marginalized communities. Sio mujiona you have numbers, sasa mutaenda kila pahali mnachukua viti vyote kwa sababu you have numbers. That it won't happen. Tena nakwambia, ikiwa mwataka kusimama governor, senate, women rep, parliament, rudini kwenu, kwa sababu watu wa Lamu also need to be presented politically. Na huu ujeuri ambao mnafanya, mnakuja pale mkaona watu mkasema hapa si kwao, hawarudi kwao, na huu pumbavu uacheni. Na ukisikia Lamu kuna Al-Shabaab, sababu ni watu kama nyinyi. Na hao uliwataja Wahindi, sijui Somali ambao wamepigiwa kura huko bara, hawakupigiwa na jamaa zao, wamepigiwa na watu wa pale. Shakil Shabir amechaguliwa mara kadha wa kadha bungeni, watu waliompiga kura ni Wajaluo. Nyinyi mwaja Lamu mwajichagulia wenyewe kwa wenyewe, Wakikuyu kwa Kikuyu, kisha mwasema we have the right to settle anywhere in the country. Yes, even in Mombasa we have more watu wa bara Mombasa kuliko Lamu mara 10, but people are not complaining.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.